Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari wote kwa kuendelea kutupa ushirikiano mkubwa katika kuendeleza michezo katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini kesho tuna mchezo mkubwa katika ligi yetu ya NBC. Tuna mechi ya Tabora United pamoja na Simba. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuhamasisha washabiki na wadau wote na wananchi wote wa Tabora. Tiketi zimeshaanza kukatwa, unaweza ukakata kwa njia online kwa kulingana na mtandao uliopo. Tumeshaweka matangazo, lakini pia nihimize kuwahi uwanjani. Mechi inatarajiwa kuwa na washabiki wengi, kwa hiyo nihimize tusije katika muda wa pamoja saa 9:30, saa 10 tukataka kuingia kwenye uwanja. Kwa hiyo kesho tunatarajia kufungua mageti kuanzia saa 5. Kwa hiyo wananchi, ukishakuwa umemaliza shughuli zako, karibu moja kwa moja uwanjani, utakuwa mageti yako wazi. Kwa hiyo niwahimize sana, lakini pia kesho ni siku kubwa kwenye masuala ya michezo, lakini ni siku kubwa pia kwenye masuala ya uchumi. Tunatarajia kuongeza uchumi wetu kwenye mkoa wa Tabora kwa sababu tutapata wadau mbalimbali kutoka mikoa ya jirani ambayo wanatarajia kuja kutazama mpira hapa. Kwa hiyo wafanyabiashara tunawakaribisha eneo la uwanja wa Hassan Mwinyi, msogee pale. Tuna bidhaa zetu adimu ambazo hazipo katika mikoa mingine, tuna asali, lakini tuna miogo yetu mizuri, tuna karanga, wote tunaomba msogee pale. Wataalamu wa kutengeneza ntwili wasogee pale. Kwa hiyo tunatarajia kesho iwe ni fursa kwa wafanyabiashara, lakini tuombe na wenye mahoteli na gesti waweke vizuri usafi wa kutosha, kwa sababu wageni tunatarajia wengi, na tunaamini wenzetu wa TUWASA watakuwa wako jicho kwa jicho kuhakikisha tunapata maji ya kutosha. Kwa hiyo niwakaribishe sana wageni wote wanaokuja mkoa wa Tabora. Uongozi wetu wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama iko vizuri, imejiandaa kupokea wageni wote na muda wote tuko nao pamoja. Kwa hiyo kwangu niwakaribishe sana, wajisikie amani. Tabora inaweza kuwapokea watu wote watakaofika. Asanteni.